Amen, amen. Kwa wakati huu nizungumzie hili tukio ambalo limetrend sana kwenye mitandao na sio tukio lingine, ni tukio la mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBART, ambaye amechoma gari alilopewa kama zawadi au kama motisha alilopewa na nabii mkuu. Ukisema nabii mkuu inaeleweka kwamba ni GeordAvey. Sasa kabla ya kwenda mbali sana, nisome kwanza maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi kwa namna nitakavyozungumzia nahisi kama namtetea GeordAvey kwa sababu kila mtu amezungumza, amepita alikopita. Sasa mimi nakutaka kupita ni kama au ni moja kwa moja namtetea GeordAvey. Kwa sababu gani nasema kwamba namtetea GeordAvey? Namtetea GeordAvey kwa sababu huyu kijana, huyu kaka, huyu mwimbaji baada ya kuchoma gari anasingizia kwamba amechoma gari kwa sababu mambo yake amekuta yanaharibika, amekuta anataka kufa, mambo yanakuwa magumu kwa sababu amepokea gari la laana,
Ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote. Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini, kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sijui kama unanielewa, sio mpenzi wa magari.
amepokea gari lenye namna, kila mtu anaongea ambavyo anaongea, kwamba yeye anasema kwamba Mungu alimkataza kutumia gari hilo na ndio maana alichukua hatua ya kulichoma. Sasa basi, mimi kwa nini namtetea GeordAvey? Namtetea GeordAvey kwa sababu shida sio gari, shida ni maisha ya kijana mwenyewe yakoje. Nimejaribu kwanza, niliposikia hiyo taarifa ilibidi nipite kwenye mitandao kwamba huyu mwimbaji sija kumfuatilia mimi sana, sija kumfuatilia, yani sija kumfuatilia. Labda kuna siku moja kuna mtu alikuwa anaangalia, nilikuwa nadhani kwenye bajaji, kuna mtu akawa anaangalia, alikuwa ametoa wimbo mpya akiwa amevaa track, si track, sio alivaa nguo ni kama alivaa nguo nyekundu fulani hivi ambazo zimembana, si nyekundu si blue, sikumbuki vizuri, zimembana, anacheza boxer ziko nje nje, anacheza yani watu kawa wanashangaa sana, zingine sio alijifunga fungaje, watu kawa wanashangaa sana, huyu mwimbaji huyo. Sasa ndio pale nikawa naona kumbe kuna mwimbaji huyu, nyimbo zake nikisikia huu wimbo aliimba wimbo na huu na huu kidogo inakuja kwamba niwe kusikia ulipigwa sana, niwe kusikia, lakini kujua kwamba GOODLUCK ni mwimbaji aliimba nyimbo na hizi kidogo sio kumfuatia sana. Kwa hiyo sasa nilivyosikia kwamba mwimbaji GOODLUCK GOZBART amechoma gari aliyopewa na nabii mkuu, na moja kwa moja watu wakawa wanasema kwamba ni gari ambalo ameona linasababisha mambo yake kuwa magumu, basi ameona alichome. Ikabidi sasa nipite kwenye mitandao, kabla ya kupokea gari maisha yake alikuwaje na baada ya kupokea gari maisha yake alikuwaje. Nikakuta kabla ya kupokea gari mtu ambaye alipatikana kwenye Fiesta sijui huko ni mtu ambaye kucheza kwake, kuongea kwake, kuvaa kwake hakuonyeshi kabisa ukovu. Hapa nimesoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sio akiwa ndani ya kanisa, sio akiwa ndani ya jengo ambalo lina msalaba juu. Misalaba inakaa mahali popote, hata palipo na makaburi wanaweka misalaba pia. Kwa misalaba inakaa mahali popote, mahali popote palipo na jengo lenye msalaba juu, sio ishara kwamba ni kanisa.
Kwa hiyo nasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio akiwa ndani ya jengo lenye msalaba juu, sio akiwa ndani ya kanisa maarufu, sio akiwa kwenye kitu kinachoitwa huduma, sio akiwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo sasa mimi kwa kumtazama huyu mtu wa Mungu nahisi kama hajawahi kuokoka, yaani kwa macho ya kawaida haraka kabisa. Sasa najaribu kuangalia nyimbo zake ni kama zina neema fulani hivi, yani upo moyo ambao kuna uvuvio fulani na neema ya Mungu ambayo ipo kwenye nyimbo zake, lakini mtu mwenyewe unakujaribu kuangalia, nimejiuliza kama mtu amewahi kuokoka au hajawahi. Basi kwenye kufikiria nikaona huyu mtu wa Mungu hajawahi kuokoka. Basi mimi kwa sasa, basi baada ya tukio hili nimwalike kwenye wokovu, alafu ninapomwalika kwenye wokovu nimsomee andiko hili katika Mambo ya Walawi sura ya 16 na ule mstari wa 29. Maandiko yanasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Niishie hapo, msinyoe denge wala msiharibu ndevu zenu. Kwa hiyo ninavyomkaribisha kwenye wokovu huyu mwimbaji kwamba sasa achana na umaarufu, achana na takataka zote, achana kutaka faida kubwa, achana na mialiko ya kualikwa popote popote mpaka kwenye mafiesta huko naenda, achana kutaka anengue viuno kama akina Diamond ndipo nyimbo zake walau zitembea aonekane anachokifanya ni huduma ili akusanye watu wengi kwenye viwanja. Achana na vyote hivyo, aingie sasa kwenye wokovu. Wokovu ambao ukishabadilisha moyo wako, namna ya kuongea itakuwa tofauti, namna ya kuimba itakuwa tofauti, namna ya kuvaa itakuwa tofauti, namna ya kuonekana, yani kila kitu itakuwa tofauti. Nikiongea hivyo mimi narudi kwangu. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake. Natafuta sasa, natamani, kwa sababu mtu haoni moyo. Navyomwambia mtu kwamba jamani, mimi nawaza mema, nashinda muda wote, simwazi mtu baya. Mimi namshukuru Mungu, mtu haoni moyo. Kwa natamani kuongea kwangu, kuvaa kwangu, kutembea kwangu, kula kwangu, yani kila nitakachokifanya awepo mtu atapiga hatua na kumsogelea Mungu. Kwa maelezo yangu ni namtetea moja kwa moja, ni kama namtetea moja kwa moja Geodavie kwamba kosa sio gari la Geodavie, ila kosa ni maisha yako mtu wa Mungu. Na ndio maana nimesema hivi, nilivyosikia amechoma huyu mtu, huyu mwimbaji nilivyosikia amechoma gari la alilopewa na nabii mkuu, ikabidi nirudi kuangalia maisha yake kabla ya pale alikuwaje, ili nijaribu kufananisha na kusema huduma yake ilirudi nyuma, huduma yake sijui nini. Kakuta ndo nyimbo za hivi, nyimbo za staili hii, msingizie Geodavie, gari liliharibu sini. Ni kweli inaweza ikawa ni hatua ya kutaka kutubu, ya kutaka kubadilika, ya kutaka kuokoka. Basi baada ya hatua hiyo moja ya kutaka kuokoka, ya kutaka wokovu uingie ndani mwako brother, ongeza au jiandae na hayo kwamba utatakiwa pia kuwa na muonekano ya Kikristo, kuwa na muonekano au kuwa na muonekano ambao utakuwa hauwezi kumchanganya mtu. Nimejiuliza navyoona nyimbo anacheza na ningua viuno, manguo, nguo zinafunuka, nguo za ndani zinakuwa nje na ningua viuno, utafikiri yani unajiuliza kuna tofauti gani hapa na kina nani hao waimba nyimbo za Bongo Flava hao? Hakuna tofauti yoyote, hakuna tofauti yoyote. Basi niseme maelezo mengi, kaka mkubwa, nikwambie hivi, baada ya kurudisha gari la nabii mkuu, baada ya kuchoma hilo gari, baada ya kuchoma hilo gari la Geodavie, basi choma hizo nywele, choma hizo ndevu, choma hivyo visuruali suruali, choma huko kunengua, choma muonekano wako wa kisera kisera, wa kiuni kiuni, tafuta lafudhi sasa. Najua kwa kuwa maandiko yamesema ukiwa ndani ya Kristo utakuwa kiumbe kipya, basi mengine hayo utazidi kujifunza au utazidi kufundishwa baada ya kuwa ndani ya huyo Kristo mwenyewe. Kwa wakati huu niishie hapo, nitarudi kufafanua tena kama kuna mahali nitakuwa sijaeleweka. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake, sawa na matendo yake. Ana heri mtu atakayeteswa, atakayetengwa, atakayeonewa au atakayepuzwa na au atakayeuawa ama afe katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.